Za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.
Kama utakuwa ni mfuatiliaji wa mitandao ya kijamii, nadhani utakuwa umekutana na video ambazo mzee baba Soudy Brown ama Sudi Breeze ameendelea kuzipost kwenye akaunti yake ya Instagram zikimwonyesha Wema Sepetu pamoja na Bob Junior. Tunafahamu kwamba Wema Sepetu na Bob Junior way back waliwahi kuwa close kwa sababu Wema Sepetu alikuwa anatoka na Diamond Platnumz, na tunafahamu kwamba enzi hizo Diamond Platnumz alikuwa chini ya Bob Junior akifanya naye kazi kama producer. So bana, Soudy Brown ameweza kuziposti video hizi hapo na kuziandikia maneno mbalimbali ambayo huenda kwa namna moja ama nyingine ndio yamefanya nikuletee story hapa. Sasa bana, kupitia ukurasa wa Instagram wa mwanadada Wema Sepetu na Miss Tanzania mwaka 2006 kama sijakosea, ameweza kuposti caption fulani ambayo inaonyeshwa yeye kukasirishwa na kitu ambacho mzee baba Soudy Brown pamoja na Bob Junior wameendelea kufanya kupitia akaunti zao za Instagram. Sasa bana, Wema Sepetu kupitia akaunti yake Instagram ameweza kuandika hivi. Ameposti picha ambayo inamuonyesha akiwa kwenye muonekano wa nywele fupi, alafu kwenye caption akaandika "I miss my short hair days." So akaendelea kwa kuandika, kwanza niko very disappointed. Nadhani my charming and good heart ndio inayoniponza muda mwingi, ila ndo kubadilika siwezi, maana ndivyo ambavyo Mungu ameniumba. So akaendelea kwa kuandika pia, niko disappointed na Bob Junior sana cause maisha yangu always nimekuwa nikimchukulia as a friend na nimekuwa nikimkubali kama mwana. Sijaonana naye almost miaka 6 au 7 au even more. Nimekuja kuonana naye juzi and kama kawaida nikawa excited sana na nikamchangamkia mno, na hivyo ndivyo mimi nilivyo kwa watu wote wanaonizunguka na siwezi kubadilika. Sasa sielewi ndugu yangu ukala nini au umeona nini au umeona ni sawa kwenda kuongea kuwa mimi na wewe kuwa mimi ni mwanamke wako lini, au ndio unatafuta au lini au ndio unatafuta kuongelewa? Yani ungejua nisivyopenda kuwa kwenye midomo ya watu. Aisee, da, nimekuwa sad sana, maana hata sielewi namwambiaje mwanaume wangu akanielewa. Kiukweli umenikosea sana. Basi kama ni kiki ulikuwa unataka, si ungenihusisha from the beginning tukashauriana. Haya haya, posa hiyo ya wapi? Au ulikuwa umelewa? Yani kuna vitu vinanikera sana kwa kweli. Akaendelea kwa kuandika kuwa back to you Sud, umeyataka baada ya kumake a big deal after ile posti. Ndugu, mimi kuwa mswiti kwa watu vile sio mara ya kwanza. Hata wewe nikikuona nikiwa na kukubali from the heart, lazima nikukumbatie na kukukisi, sio kitu cha ajabu, ndio nilivyo sasa, mpaka kufikia kufanyiana interview mwenyewe mjipe hype na kiki, ndo sijaelewa. Najaribu kuwazia, siwapatii jibu. Posa ipi kwanza? Au wewe ndio mshenga kutaka kuharibiana tu mahusiano yetu tulionayo? Sijapenda. Akaendelea kwa kuandika pia, sijawapenda hata kidogo, mna mambo ya ajabu sana. Hapa chini akaweka viemoji fulani vya kufunga mdomo, alafu pia kuonekana kama amekasirika. So hicho ndicho ambacho Wema amekiandika kupitia ukurasa wake wa Instagram, lakini pia ameonyesha kukasirishwa na kile ambacho kilikuwa kinaendelea. Tunafahamu kwamba Sudi Breeze aliendelea kuziposti video hizo na mpaka kufikia kumfanyia interview Bob Junior, na Bob Junior akasema kwamba Wema ni mwanamke wake na hivi karibuni huenda akapeleka posa nyumbani kwa Wema. So hii ndio huenda labda imeonekana kumkasirisha zaidi Wema kutokana na mahusiano mengine, lakini pia imeonekana kwenda kinyume na ambavyo yeye mwenyewe alitarajia, au sio bana? Tuandikie kwenye comment hapo chini nini ambacho wewe unahisi kinaendelea kutokana na hiki na issue ambayo inaendelea. Je, ni kiki kama Wema ambavyo amedai au kuna kitu kingine? Mimi naitwa Charles Michael, unaweza niita SOKOLO Sokola Brand the CO kutoka Bina Online TV.
Habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.